Mzazi wa kiume wa Diamond Platnumz, yani baba mzazi wa Diamond Platnumz, ambaye sio mtu wa mitandao kama mama Diamond Platnumz kwenye Instagram, ni kati ya wamama ambao wanatumia sana Instagram na wana maneno mengi sana kwenye Instagram. Wiki iliyopita kulikuwa kuna story ambayo inaelezea ni namna gani mama Diamond Platnumz amempiga Hamisa Mobetto nyumbani kwa Diamond Platnumz siku ya Jumapili usiku wa kuamkia Jumatatu. Na story hiyo imeandikwa kwenye page mbalimbali za udaku na imeongelewa sana kwenye magazeti mbalimbali, ikiongelewa ni namna gani mama Diamond Platnumz akubaliani na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Leo Hot Chamber TV tumefuma interview ambayo baba wa Diamond Platnumz alipata kufanyiwa na kuulizwa ni namna gani amejisikia baada ya stori za mama Diamond Platnumz kumpiga Hamisa Mobetto. Na hiyo interview mzee Nasibu ameulizwa kama amepata taarifa juu ya kipigo cha Hamisa Mobetto kutoka kwa mama Diamond Platnumz. Mzee Nasibu amesema hiyo taarifa hajapata, lakini anachofahamu mpaka sasa hivi ni kwamba Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto wamerudiana. Na mzee Nasibu alipata kuulizwa kama ni kweli mama Diamond Platnumz amempiga Hamisa Mobetto, angemshauri nini mama Diamond Platnumz ambaye alikuwa mpenzi mke wake wa zamani? Mzee Nasibu amesema angemshauri mama Diamond Platnumz awaache Hamisa pamoja na Diamond wafanye wanalotaka kufanya. Na mzee Nasibu ambaye ni baba mzazi wa Diamond Platnumz akaendelea na kusema kama Diamond pamoja na Hamisa wana mpango wote wa ndoa, basi wafuate taratibu za Kiislamu na wafunge ndoa yao. Basi baba Diamond Platnumz hana tatizo lolote na Hamisa Mobetto, hana tatizo lolote na mahusiano kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Lakini mpaka sasa hivi mama Diamond Platnumz anaonekana ana kinyongo na Diamond, ana kinyongo na Hamisa Mobetto. Upo nami Hansi David wa Hot Chamber TV, endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Kwa chini hapo utatoa maoni yako, unahisi nini juu ya hilo na ungemshauri nini mama Diamond Platnumz? Asante sana.